Naomba usome ule ujumbe tena.
Ule ujumbe unasema, umewahi kuexperience best customer service in your washrooms? Yani msalani? Nuhu pichani amenigusa sana leo kwa kunipa customer service ambayo sijawahi kukutana nayo kabisa, tena eneo kama msalani.
Sawa.
Nikiwa Mlimanicity naelekea msalani karibu na Samaki Samaki, nilipoingia nikamkuta kijana akiwa busy na kazi zake za kusafisha.
Ndio.
Aliponiona akanipokea kwa bashasha na uchangamfu, akasema karibu sana bro. Faster akakimbia kunifungulia moja ya milango ya choo na kuniambia tumia hiki. Nilipoanza kufanya niliyofanya, details classified, nikatoka nje na kukuta Nuhu akizungumza na mteja mwingine ambaye naye alionekana kushangazwa na jinsi Nuhu alivyohudumia. Nikamsikia Nuhu akisema, wewe ni mteja wangu, umekuja ofisini kwangu, kwa nini sikuhudumie vizuri? Maneno haya yakanimaliza kabisa. Ikabidi nimfuate, nifungue wallet yangu, nikafanya nilichofanya, then nikaomba tupige selfie. Everyone has influence. Unaweza kugusa maisha ya mtu popote pale kwa kufanya chochote unachofanya kwa moyo wako wote.
Haya, hicho ndicho ambacho ameshare Sam kwenye ukurasa wake wa Instagram, Sam Sasali. Hata ukienda kwenye ukurasa wangu wa Instagram Uncle Jimmy TZ, nimeshare hapo hicho ambacho kimeandikwa kutoka kwa kaka Prosper Mwakitalima baada ya kukutana nacho Mlimanicity kwenye huduma ya choo. Huyo ni kijana ambaye anafanya huduma pale. Sasa kuna kitu ambacho Sam amekizungumza hapa kinatufundisha sisi. Je, wewe unachokifanya unakipenda? Ametoa mfano hapa. Kuna kijana ambaye alikutana naye amesoma sheria, lakini sio kitu ambacho anakifanya, sio kitu anachokipenda. Amemaliza, wazazi wanaonekana walimforce. Uongo kweli Sam? Kwamba bwana soma nini sheria hii, ukisoma ukimaliza utatoboa. Amemaliza, lakini sio kitu ambacho anakipenda kufanya. Hebu tuambie wewe ulipo hapo unapenda unachokifanya? Yaani moyoni kabisa, kuzungumza kabisa kutoka kwa dhati. Tuandikie hicho unachokifanya ni kweli ambacho unakipenda kutoka kwenye moyo wako. Tuandikie kupitia nambari yetu ya 06 29 49 41 10. Lakini kumbuka unaweza ukaenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram Uncle Jimmy TZ pamoja na Sam Sasali, ukaandika kutokana naye kaka short story ambako kaka yetu Prosper Mwakitalima aliweza kukutana nacho. Sam, huyu anasema hivi, tatizo lipo sehemu mbili.
Yes.
Tatizo la kwanza, watu hatujui Mungu anaongea na sisi kuhusu nini. La pili, watu wengi hatuishi kwa upendo. Hiyo huyu alikuwa anazungumzia kile ambacho alikuwa anakizungumza Pastor Sanibela nani na Pastor Siza asubuhi kuhusiana na mambo ya familia. Huyu anasema nimejifunza kitu, lakini naona chanzo cha kutopenda kazi uifanyayo au kitu unachofanya ni mazoea na tamaa. Huyu ni Steven. Mwingine anasema huyu kijana kazi yake anaipenda effectively. Barikiwa sana, ubarikiwe sana Nu Site Amu Kawe. Mwingine anasema bro, mafanikio yote hapa duniani yanakuja kwa sababu watu wanafanya yale wanayoyapenda tu. Shida yetu wengi tunafanya mambo ambayo hatuyapendi na wala hayatoki mioyoni mwetu. Nataka nikuhakikishie wapo wafanyabiashara, walimu, madereva, waigizaji na kadhalika ambao wengi hawafanyi kutoka ndani ya ufungu, nadhani uvungu wa mioyo yao. Mimi ni mmoja wao. Hapo akaweka kidogo cha kucheka cheka. Twende sawa sawa.
Anasema Tiwani wa Songea, Mungu amjalie afya njema Askofu Pengo. Tiwani kutoka Songea anasema ninaamini kwamba ukiipenda kazi unayoifanya ni rahisi kufanikiwa. Hivyo basi nampongeza sana Nuhu.
Sawa.
Anasema Sam, kiukweli na mimi mmenigusa. Nafanya nisichokipenda na mara nyingi unakuta sina raha, maana ndani ya nafsi yangu napenda sana kufundisha na kipaji hicho ninacho, ila nifanyacho saizi sipendi hata kidogo. Ni mimi Nelson David, nipo Tabora Sikonge. Emmanuel Cherehani, niko Morogoro Mlimba. Kiukweli hata mimi hii ninachofanya sio kwa kupenda, ni wazazi tu. Anasema habari ya asubuhi, naomba muda wa Dr. Eli uongezwe, maana mafundisho yake ni muhimu sana. Naitwa Renatus Genius, niko Muheza, Tanga.
Watu wanatoa tipu kwenye wahudumu wa migahawa na hoteli, ila tunasahau hawa jamaa wa chooni. Mungu atupe kututhamini, tunawaona si kitu lakini ni kitu.
Kuna Watanzania wengi sana wanafanya kazi kusafisha vyoo Ulaya.
Ehe. Ulaya. Ah, sasa ushasema Ulaya. Unajua kwa nini nikwambia nimesema kwa nini umesema Ulaya? Anajua hakuna mtu anayemuona na kuna hiyo mentality ya mimi sionekana na aniona huku.
Kwani wanafanya zile watu wakuone?
Ah, kaka nafanya kazi nitafute hela niishi vizuri.
Sawa.
Alafu hii nafanya fanya tu kwa sababu ndio hivyo nimeingia Ulaya sina jinsi.
Kuna faida gani ya kukaa nyumbani unaangalia TV asubuhi mpaka jioni wakati unaweza kufanya kitu?
Ah, sasa mimi nafahamika mambo ya kufagia fagia chooni, mimi nafahamika sana siwezi kufanya.
Inakusaidia nini? Yaani ukishafahamika kuna lala njaa, yaani inakusaidia nini?
Ah, mimi sishazoea nikienda kwa Sam naomba hata 2000 10,000 naishi, yani nikafanya fanya choo. Unajua choo Sam kufanya yani ni ngumu sana.
Mimi ni kati ya watu wanasema hivi, tuwanyime watu hela. Tuwanyime watu hela tukiwa tunawapenda ili wakajitafutie.
Ah, wewe sasa ni wewe hiyo.
Ya, hiyo ni mimi.
Huyo wewe ni Sam Sasali.
Hii ni formula ambayo mimi ninaitumia kwenye maisha yangu. Kwa sababu baba yangu mimi aliwahi kuniambia. Nilipomaliza kidato cha sita, kwa nakaa nyumbani naangalia video. Mara naangalia shangilieni.
Deki mlikuwa mnatumia deki gani?
Deki ile kuingiza hivi hivi
VHS, VHM. Ah, ile mikanda ya kuingiza hivi.
ile mikanda ile kubwa ile kuingiza. Kulikuwa naangalia kidogo na mzee
Makodudu kofu kidogo.
akiniachia change kidogo na kununua kukodisha. Zamani kwa tunakodishaga video. Zile ile mikanda kwa kuna sehemu library.
Ah, ile mikanda.
Ambayo unaenda library unaenda unakuwa member kabisa.
Ah.
Unaenda unakodisha, afu baada ya siku tatu unarudisha, unachukua mwingine nini kwa member mzuri sana. Kwa nakodisha zangu nipata hela, nilikuwa siwezi kwenda kutumia kwa sababu bora nikodishe zile video niwe naangalia.
Ndio. Ndio.
Siku mzee Sale akaamka asubuhi akaniambia
Mzee kabisa.
kuanzia kesho kutwa tusaidiane kuleta unga hapa nyumbani kwa ajili ya chakula.
Ah, uwezekani mshikaji wangu. Serious. Mzee sasa huyu. Huyu mzee wangu kabisa huyu unamuona hivi?
Nikamwambia sasa mzee bwana, mimi nasubiri matokeo ya form 6 kwani ukitoka hapa ukaenda kazini labda utapishana na matokeo, yani kwamba alikuja nyumbani ya kukukuta. Siku zote utakapokuwa matokeo utayapata. Kwa lazima ukae humu humu ndani usubirie matokeo, usubirie matokeo nje.
Ah ah. Ah ah.
Sasa kuanzia leo ninatangaza humu ndani, usipewe kesho kutwa, usipewe chakula cha, utakunywa chai ya asubuhi ikusaidia kwenda kutafuta kazi.
Ehe.
Mchana usipewe chakula. Jioni utapunguziwa share yako.
Eh.
Ukishindwa kutafuta kazi kwa ajili ya kuleta chakula humu ndani, ndevu zako zinazoota usiniombee mimi wembe.
Eh. Ah ah.
Si zako.
Ah ah.
Na sehemu yote yenye uoto wa asili usiombe wembe kwangu.
Eh.
Itafutie. Ukishindwa kutuhudumia sisi humu ndani,
Nilikuwa sijajua wewe mwenye moto asili bwege sana Samuel. Sasa mtakuletea sasa hivi.
na ukishindwa kutuhudumia sisi humu ndani, basi jiache hivyo bora ubaki. Aliambia kama ubaki kama yana mbatizaji.
Kama
Ubaki na midevu, ubaki na uoto mwingi tu wa kutosha.
wa kutosha.
Nikiwa nina hasira sana siku hiyo, nilisusa kula. Mzee akaniambia safi sana. Jumatano, Jumanne kesho yake akaja ametoka kununua magazeti asubuhi.
Mhm. Mhm.
Akaniambia bwana, nimekuja na habari njema.
Mhm.
Nikamwambia habari njema vipi?
Mm.
Akaniambia pale unaona unajenga gorofa pale barabarani hivi kule Tegeta.
Mm. Eh, eh.
Kuna mara kwa anajenga. Nikamwambia pale pale wanajenga gorofa.
Eh.
Akaniambia eh.
Eh.
Sasa nimeenda kuongea nao pale, yule mwenyewe pale msimamizi wa ujenzi anatafuta supervisor wa kusimamia wale beba zege nini.
Mm. Mm. Mhm. Mm, mm,
Kwa hiyo nikamwambia na kijana wangu anaweza sana hii kazi, nitamleta.
mm.
Kwa hiyo kesho ujiandae kwenda.
Ukae supervisor.
Kaambia mzee vipi?
Supervisor.
Zege.
Zege mimi na wewe.
Mimi form 6. Mimi namsengeli. Yaani form 6 yako imetuletea nini humu ndani? Tangu umemaliza form 6 yako imetuletea nini humu ndani? Yaani nini sisi tumekipata kwa wewe kwa form 6?
Na form 6 yako.
Si wala wewe ndio unasimamia ukirudi jioni unarudi na mboga. Kwa hasira nilikuwa na shilingi sijui ya 200 si nikapanda basi mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Nilipofika pale Makamba, kwa sijakosea.
Enzi hizo alikuwa nani? Ehe. Mhm.
Afu kulikuwa kuna mzee mmoja pale, mzee katibu tawala, alikuwa anaitwa mzee Mseti.
Mm. Mhm.
Nikaenda kumwambia, kumshtaki baba.
Mm. Eh?
Kasi mshikaji wake, na kumwonyesha baba jinsi gani alivyokuwa mnyama.
Eh. Eh.
Yaani baba ajali utu. Kijana wake nimemaliza form 6 napumzika.
Sasa nikaenda kumsemea kwa yule mzee, nikajieleza kama bana baba ananiambia mimi eti nitafute kazi sasa hivi, si nini.
1 2 3.
Yaani namaliza kusema, ninaweza kumwambia baba mimi nikatafute kazi kwa ajili ya kuleta unga. Yule mzee akasema safi sana, yaani hilo jambo zuri sana.
Ah ah.
Wewe mtoto wa kiume unakaa kama olo.
Unajua bwana kupata msaidizi kumbe ndio kaenda kuchochea.
Yaani akaniambia mzee Sasali hapo ninampa big up sana.
Ehe. Ehe.
Ninyi watoto lazima tuwalee katika namna ya kutafuta.
Mhm.
Nyinyi sio kuku wa kizungu, nyinyi ni kuku wa kienyeji.
Mm.
Unatakiwa ufight wewe mwanaume. Akaogopa akasema, oh, shughuli ishakuwa nzito.
Do. Shughuli cha kwa nzito hapa.
Akaniambia hapa kwetu ofisi ya mkuu wa mkoa hamna kazi, ila kwenye ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa nafasi za kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi hata sijui halmashauri ndio nini.
Mhm.
Kabidi niende kwenye ofisi za halmashauri, nikatembea.
Serious.
Nikatembea mpaka sehemu inaitwa Anatoglo.
Ehe.
Kuna ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ilala.
Yaani I wish kama ningekuwa nakuona kipindi hicho.
Nikaangalia nafasi za kazi kuanzia ya kwanza, na mchumi daraja la pili, sio afisa maendeleo daraja la kwanza.
Ehe. Ehe. Mhm.
Nikaangalia mwisho kabisa kuna nafasi mbili tunaweza kuapply.
Mhm.
Nafasi ya kwanza ni mhudumu wa ofisi.
Ya pili.
Nafasi ya pili ni karani masijala daraja la pili.
Ah, mtu akutumwa tuma namna hii Sam.
Barua zile nini, barua zikija unapokea, unaweka records, bwana njoo kesho kutwa majibu yako yako tayari, unaingiza kwenye nani nani pale kwa ndio kapea.
Barua eh. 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 Eh.
Hiyo ndio nikaona naweza. Kilichosababisha sijui, lakini hapo karani masijala daraja la pili nafanya kazi gani?
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nikaangalia nikaona kidogo karani masijala ilikuwa na mshahara mkubwa kidogo, 56,000.
Mm. Mhm.
Nikasema
56,000. Ehe.
kwa hiyo nikaambia hiyo hiyo bwana nitajaza.
Hiyo hiyo eh. Eh.
Nika apply.
Jua?
Uzuri nikapata nafasi, nikaenda kwenye interview.
Eh.
Mpaka leo nakumbuka hapo kwenye interview alikuwa hapo bosi mmoja mmoja staff anaitwa Mjungu, Mama Shirima, Mama Seia, Mama Siara, si mama nani nimesahau jina lake.
Mhm. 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 Mm.
Nikaitwa kwenye interview. Kufika mule nikaambiwa unataka kujua kwa Kiingereza kwa Kiswahili?
Mm. Mhm.
Kaambia English.
Ukasema English.
Form 6 mimi sisoma HGL. Kwa hiyo nikasema English.
Ehe, ehe. Ehe.
Hivyo hivyo cha kuungaunga.
Eh.
Ta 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 ta.
Vitu vikatokea.
Kuja nini nikapata kazi.
Ehe.
Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu kuajiliwa halmashauri ya manispaa ya Ilala, karani masijala daraja la pili, Sasali, mshahara shilingi 56,000.
Samuel Nathanael Sasali.
Nilipata ile kazi kwa sababu ya hasira baada ya baba kuja.
Eh. Baada ya baba kukutimua kule nyumbani.
Kwa mimi mpaka leo naamini kwamba mtu akikasirika ataenda kujitafutia njia.
Kwa hiyo hata mtu anayefanya chuo mtu asidharaulike.
Mtu huyu huwezi kujua kwa kuwa amemfurumushaje. Yaani ana wadogo zake watatu anamsubiria. Unaweza kukuta mama hayupo duniani, baba hayupo duniani. Wewe unataka kuangalia wewe. Wewe utasema mimi maarufu, mimi najulikana. Na mtu anakuja kutumia taarifa bongo hizo zote hizo, anakaa kwa shemeji yake. Yaani dada yake ameolewa.
Sasa Sam unakoelekea sasa hapana. Wewe unakanyaga waya sasa hivi.
Yaani dada yake ameolewa.
Wewe unataka kukanyaga waya sasa. Kwa hiyo unamsema huyu mtu ambaye yuko sasa hivi nyumbani.
Mimi simsemi,
Utasababisha hapo sebene aliposimama ameshika kocha aondoke.
nataka ajisikie vibaya.
Ili iweje sasa Sam?
Kwa sababu unajua yeye anamtesa sana dada yake.
No, anasubiri muda. Sio anamtesa dada.
Anamtesa dada yake sana.
Kwa sababu anamtesaje sasa dada yake? Dada yake sasa ameolewa.
Yaani inabidi dada yake aishi vizuri kwa mumewe nini ampetipeti ili aendelee kukaa pale nyumbani. Kwa sababu dada yake akifukuzwa leo jana anaondoka.
Samujiga. Eti mpete pete mpete pete ili waje?
Yaani inabidi ili mshikaji aendelee kukaa pale, lazima dada yake asigombane na yule mume wake ambaye ni shemeji yake.
Lazima mpete pete dada.
Dada yake akitimuliwa, yaani dada yake akitimuliwa huwezi kuendelea kukaa. Yaani hakuna mtu kufikiria shemeji yako ana magari.
Mhm.
Wewe mwambie hivi shemeji.
Eh.
Shemeji kila siku baada ya magari kwenda kuoshwa, mimi nitakuwa ninaosha
Kuoshwa, eh. Eh.
kwa muda huu ambapo nipo.
Nipo eh.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam sisi huku labda Dar es Salaam sisi siku mbili tatu gari ishachafuka.
Lazima lioshwe.
Kwa hiyo kama kuna unalipa gari kusafisha ndani na nje shilingi 10,000, kila wiki huyu jamaa anaweza kutengeneza 20,000.
Mm. Kila wiki.
Unaelewa?
Eh, kwa sababu gari kwa wiki lazima litafuka mara mbili mara tatu. Lazima uoshe tu.
Yes. Kwa hiyo kama kila wiki atatengeneza, ataosha magari, atapata 20,000, kwa mwezi ataleta 80,000.
Mm. Kwa hiyo unampa njia za ubunifu huyu kijana mmoja ambaye anatazama hapa.
Yes. Kwa kuwa shemeji yake naye anaosha magari na jirani yao anaosha, ana gari, akagonga hodi. Akaambia msiende kupeleka kuosha magari.
Okay, huyu namzungumzia mtoto wa kiume, akiwa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike tena ndo ana kazi nyingi sana. Mwambie si kuna mdada kazi mkataka nani?
Eh.
Kwa mdada kazi analipwa.
Eh.
This time mimi ndo nitafanya.
Eh. Eh.
Asiwepo dada wa kazi.
Okay, okay.
Ule mshahara dada wa kazi.
Mm.
Mimi unajua kuna familia ambazo zinalipa 100,000 dada kazi.
Of course mimi mfanyakazi wangu namlipa 100,000.
Yes, sasa wewe ni 100,000. Kuna watu wanalipa dada kazi 300,000. Kuna watu wanalipa dada kazi 300,000.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtoto kike kaenda kafanya kazi alipo 300,000?
Yes. Sasa unafanya usafi tena, yani hizi tunasemaga zile unafanya 2 in 1. Wakati unafanyia wengine wewe unakuwa training kwa maana leo tukirudi wewe umetoka umepika nyama ndogo ndogo zile pamoja sina viazi umechanganya. Na kuna mapishi kwenye ile familia unaenda kule unafundishwa namna ya kupika.
Yes.
Kwa hiyo unapokwenda si wale wanakuwa wanatoa maelekezo, wewe ndio unayepika. Ukiolewa wewe utampikia mumeo.
Ah, huyu Sam huyu mimi na wasiwasi. Hivi kwa okay akikuwa itakuwaje?
Mimi tayari tushatengeneza utaratibu kabisa, yani mamake anajua sana. Na nazo hapa picha leo. Nilimwambia sasa hivi sasa naomba hela ice cream, naambia hela upati. Naambia unafuta gari. Hata utafuta kwenye matairi, afu nakulipa.
Sam, mbona umekuwa mkaksi hivyo?
Na akifika tu grade 1 darasa la kwanza pale nyumbani tumemtengenezea kabustani aweke nyanya.
Wewe yani Sam
Kila jioni anakuwa na kazi ya kumwagilia. Akishamaliza homework anamwagilia nyanya zake, anatuuzia nyanya sisi nyumbani, hela yake ya shule.
ili weje Sam kwani? Kwa hiyo afu yule anaipeleka wapi?
Asituombe, asituombe.
Ah, huyu baba mbona umekuwa mbona wewe mbona unakuwa mkoloni Sam hivyo?
No.
Alafu kumbuka ni mtoto wa kike Sam.
Mimi niliwahi kujifunza, kesho mimi nakufa, mwanangu ataishi maisha yale naishi pale nyumbani kwangu. Unajua sasa hivi sana nadhani vyoo vyote duniani vya kukaa sio vya kuchutama. Yaani wanahisi wao vyoo vyote duniani na pale nyumbani kwao wanapokaa pale, kwa sababu kila siku unajitahidi, kila mwezi unafanya fumigation. Mimi niliwahi kujisikia aibu sana, mtoto wangu hajui panya.
Panya.
Yes, mtoto wangu alikuwa hajui.
Kabisa panya.
Yes. Yaani anasoma tu darasani, right? Yaani anachojua wanyama kupitia njia ya picha. Anasoma darasa yake ndogo. Kwa bibi yake.
Ukamtia kidogo mara moja eh.
Kule kuna panya wanaingia kwenye banda la kuku.
Panya wazito, heavyweight panya.
Yes. Wale heavyweight panya.
Heavyweight kidude akakutana nao kule.
Akaa kule siku hizi nne. Sasa siku ya kwanza alijitia lazima akajifanya si hawajui, hajui shughuli yake. Alikula jani kama mbili hivi. Alafu kuna wale panya wadogo fulani weusi wale. Wanafanya afu wakamla kidogo kwenye nyayo.
Akili kakaa sawa kidogo.
Akaa hata kutembea anachechemea. Nikamwambia sasa hapo ndo unakuwa mwanangu. Hao ndo watukuza. Sasa hivi anajua mende, anajua panya, anajua Na kwenye wataalamu wa afya wanakuambia hivi, watoto wanaokulia mazingira machafu machafu, mazingira ambayo sisi kutokulia magari ya udongo, sijui lingi, vumbi, wanakuwa na kinga immunity kubwa sana.
Fresh kabisa.
Yes. Kwa sababu immunity inatokana na kupambana na magonjwa kwenye mwili wa mtoto. Kwa sisi hapo tulikuwa tunalala unasikia kwanza unaenda kulala unapiga chafya tatu kutokana na vumbi lililopo. Ndio unachia si afu baadaye unaunganisha na usingizi mpaka asubuhi.
Fresh kabisa.
Unakuta sisi ndio maana sio utaeni sisi hivi wengi hawaumwi kwa sababu immunity ni kubwa. Wewe ulikuwa ukijini, wewe siku za kwenda hospitali kwanza ilikuwa ni kimbembe. Mimi unacheza mpira ta kucha imetoka.
Hiyo sana, hiyo sana.
Yaani tulikuwa nyingi unatia mchanga.
Hapo wajinga wanatia mchanga. Wa kutosha.
Alafu kuna shughuli yake usiku.
We.
Wakati umelala unavuta.
We. We.
Alafu sasa aliniambia ukilia na kukata makofi. Kuku siku. Sasa yaani ukipewa viatu unavivaa mikononi, ngozi inakula peku peku. Sasa mimi nilikuwa yaani mimi mpaka chooni nilikuwa natoka vaa ndala.
Vandala hicho.
Nakuja natoka na ndala nyumbani, nikifika mlango wa chooni pale nazivua naingia peku. Katika hali tu ya yule mtoto, lakini tulikuwa tunatengeneza immunity kubwa sana katika mwili namna ya kupambana na magonjwa.
Katola la utoto. Asante.
Siku hizi mtoto kidogo tu mafua, yaani kaekewa drip, kaekewa kama nataka.
Back. Mpele mfungeni handkerchief na pini hapa. So hiyo pini nachukua na handkerchief tena minyua hapa. Eti handkerchief utafanya hivi. Sisi tuna shida sisi.
Sasa hawa watoto hawa tunavyowalea, baba na mama na utaratibu wa kuendesha magari mnaenda pamoja, mmepata ajali mmekufa.
Hivi kwa nini unapenda wewe, kwa nini unapenda mambo ya ajali ajali? Yaani unaweka ajali sio vifo. Yaani kwa nini kukakaa asubuhi kama saizi ajali vifo kwa nini?
Si vipo yani kuto kuongelea maanisha utakufa.
Ah, sasa bana. Ah, bana hebu twende break bana.
Kuto kuongelea maanisha utakufa.
Huyu bana mambo ya ajali ajali amekaa toka asubuhi. Huyu anawezekana akanipa nuksi asubuhi. Hebu twende nipe sebene kwanza.
Watoto wako wataishi.
Nitafutie sebene. Ah.
Watoto wako wataishi kama unavyoona wanavyoishi.
Sitaki tena.
Watakuwa wanakula yale mayai unavyojua.
Sawa, sema basi kwa bahati mbaya mkaumwa.
Eat sausage. Don't go to school without eating eggs. Alafu kule kwa ndugu zako wengine wote wanakula magimbi. Jua kabisa unavyoishi wewe peke yako, unataka uonekane wewe kwenu ndo. Unajua kuna watu wanajisikia raha kuombaomba. Bro, nitoe na buku. Yaani kwenye ukoo anatamani yeye ndo funika bovu.
Alafu ndugu zake wote, yani kuna gap kubwa sana kati yeye na ndugu zake. Basi mimi nawaambia yani, ukishaondoka duniani, jua watakaokaa na watoto wako ni wale wadogo zako.
Asante. Twende sawa.